Nilijitakia mwenyewe, sasa najuta. Mke wangu, hebu nikuulize swali moja. Hii tiara yako hii mikono juu hivi haijulikani mwewe hata kuchukua watoto, haijulikani helikopta ikosa runway, mpaka lini hayo mambo? Sielewi mimi.
Kwani wewe hujui kama wiki hii kuna harusi?
Harusi haikuhusu wewe. Harusi si ya babako haolewi. Harusi si ya mamako haoi. Harusi si yangu mimi. Wajipelekea nini kwenye harusi za watu kutupa dhiki sisi?
Harusi hiyo yanihusu, hainihusu, naitwa nitaenda. Nikose nchekwe.
Kitandarua kikosi harusi lazima ufike.
Ala.
Shemegi! Shemegi! Ah, niambie shemegi.
Poa.
Naona una mtoko, sio?
Nafika hapa sokoni mara moja.
Vipi nimempata huyu bwana mkubwa?
Leo si zamu yake ni ya kule.
Leo yuko kule. Shemegi, mimi nakwambia hakikisha kama atakuwa yualala huko, basi awe yuwashinda hapa. Na kama yualala hapa, hakikisha awe yuwashinda hapa hapa. Usikubali kumwachilia achilia.
Lakini sinadhani sheria za nyumba ndogo na nyumba kubwa, akilala huko yashinda huko huko, akilala hapa yashinda hapa hapa.
Hakuna cha sheria hizo. Nyumba kubwa huwa sana sana huwa kambi ndio ndogo, halafu hii ndogo huwa ndio kubwa. Maana si alianza na kubwa akamaliza mwenyewe na ndogo, kumaanisha ndogo ni mpango mzima. Kwa hiyo usile maele mae shemegi. Kwa hiyo wewe hakikisha akiwa kule kwanza, hakikisha mara umempigia simu, mara umemflashi, yani usimpe time kabisa ya kuongea na yule. Msumbue, msumbue, mkere, mkere. Sawa shemegi?
Sawa.
Usizubae zubae, maanake yule alikuwa ashachoka, ndio maana akakuchukua wewe.
Wiki nzima harusini kivipi?
Kuna beach party, kuna kitchen party, kuna nahina party, alafu kuna nikaha na lunch. Alafu tena kuna nini vile?
Holi.
Kuna holi kupamba babu wewe, ushasikia eh?
Kidomodomo. Wewe kuhusu haya? Wewe sio kuchora. Kama kule unajua sana, mchore tonge la sima kwenye ulimi hapa. Na utajua unajua kuchora sana.
Wewe sema ukimaliza ya kusubiri umlipe pesa zake.
Hamna neno.
Ushasikia?
Huo ukimalizwa ndaza kwa harusini, usiondoke mpaka nikulipe.
Sikiza bibi wewe, naona hapa hatutachorana miguu eh? Hebu tuyaondoke hapa maana naona nasikia kichefuchefu. Hebu tuondoke. Tuondoke.
Kwa hiyo wewe takana ujimwage mwage, mtoto takana udeke deke deka mtoto eh? Mimi mwenyewe sijaona, kila nikikuangalia na kumezea mate, lakini pole shemegi. Maneno tu hayo. Lakini kusema kweli shemegi, wewe ndo nambari moja. Mimi mwanzo nataka nikuone idea nyingine nataka nikwambie kama hii. Unaje hiyo shemegi? Shemegi ufikiria sana kambe ni hekta nawe. Ah. Wacha kufikiria sana shemegi.
Sawa.
Sawa eh? Afu mengine yote mimi nitamalizia. Kwa hiyo hakikisha hata kijapa mara unamtisha na kisu, mara msikia moto, yani wamkera, yani usimpe raha. Sawa shemegi? Alafu mengine yote niachie mimi. Mimi ndio nitamnyoosha yule.
La Aziz.
Ma mpenzi wangu.
Ni taifa nasikia raha. Walikumbusha zile enzi za wakati ule tupelekana mbio mikanjoni.
Wewe. Wanikumbusha mambo mengine.
Na hivi nikuulize, huyu Shaibu umempeza lini?
Mume wangu. Mimi hata yasikitisha maneno. Maanake mimi kila nikisikiza ukonde hao ninayoyasikia hayaniridhishi.
Kuna nini tena huko nje?
Maana kila nikisikiza huko kwake mimi nasikia uvumi wa vita tu. Yaani hakuna maelewano huko.
Yaani huku kumuoza mke wa pili ndio imekuwa shida hii.
Kama hivyo.
Na yote wewe. Sio kwamba tena kulaumu, lakini wewe ndio ulisema.
Lakini mume wangu, si kwamba tufuate hizo suna za mitume, eh? Ambia ukiwa muoa huyu wa kwanza kama waona mambo hayajipi, waangalia wa pili. Na Na kama hivi tuona mambo yankuwa hayaturidhishi vile vile. Huyu wa pili silitafuta mwenyewe. Maanake huyu wa pili ama sivyo. Tumuozeshe watatu.
Sisi tunkuja mjini kwa tamaa ya yeye atuangalie. Wauona huu mwani huu.
Ah, mimi nilikuwa nina wazo. Waonaje yule mtoto wa kike pale huyu hapa jirani hapa, mamake nani yule? Huyu mwenye biashara huyu.
Oh, Make Sofia.
Wamuonaje yule? Maanake yule msichana alikuwa tangu hapo alikuwa tukisikizana na yuampenda mtoto wetu.
Oh.
Si tumuozeshe.
Sasa alikuwa na si mnioze mimi.
Ati wasema nini?
Hii mimi sifanyi. Ukisikia mwanamume zengwete, mwanamume zenge, mwanamume bonzo zuzu, ndio hii sasa. Msifue hizi.
Na wiki nzima bwana wewe utapika eh?
Sili, mimi ninapanga nafunga mwezi mzima.
Na usisahau sunna.
Sawa?
Ah, vipi ndugu yangu bwana?
Ah, safi. Oh. Karibu kae bwana.
Mambo mazuri.
Mambo fresh.
Naona siku hizi umefungua dobi mwenyewe.
Ah, ni kama ile kama auditions. Nataka nichukue hizi nguo niziweke pale nje. Watu wakipenda dobi natafuta mtu wa kufua na mpa wataka kazi wewe.
Ah, nashangaa dobi wewe wafua nguo za wanawake tu, za wanaume sioni hapa.
Hicho ndio kilichokuleta.
Mpaka watu washindwa sasa katika wewe na mke wako nani mume nani mke.
Nani hao?
Hao watu tu.
Na wewe binafsi waona katika mimi na mke wangu mume yupi mke ni upi wewe sasa?
Mimi binafsi kusema kweli, wacha nikwambie, huyu mke wako simpende ambaye shemegi yangu. Mimi najiuliza kwa nini wewe ukamfuata huyu ama alikutilia dawa? Wanawake wengi, lakini nashangaa ukosa mwanamke kwenda chukua wewe. Mwanamke gani umemchukua? Babu utanitoa funza, niache.
Oh.
Mwanamke gani umempata wewe?
Mwanamume kama mwanamke. Yaani utokotokako huko ujapo ulechombea.
Yangu hayo shemegi.
Nakutania.
Na matani gani bwana hayo mpenzi?
Nakutania.
Ama ulikuwa na nia hiyo tangu hapo?
Sasa hivi unasema suna ya mtume.
Mume wangu sikiza nikwambie.
Ama suna ya mtume kwa yeye shahibu, lakini kwangu mimi sio suna.
Mimi nilikwambia mambo ya kuja mjini, tusije mjini. Sasa hizi ningekuwa niko kule nyumbani mimi mwenyewe ningekuwa nasuka makuti yangu, biashara ilikuwa inaenda vizuri ya makuti kabisa, ingekuwa twalimalima kule. Hii ndaa ingekuwa wapi? Ingekuwa ilikuwa si lazima kumtegemea yeye. Lakini haya yote
Sasa basi amuache mkewe wa kwanza.
Mume wangu. Yaani wewe uko tayari kuvunja ndoa ya mwanayo?
Huyu mke fidhuli. Wewe waona mimi siyajui. Fidhuli dawa yake kuachwa.
Hata sikukufikiria wallahi. Mimi sikukufikiria kabisa kama utafikia mahali kama hapa.
Mimi shemegi yako afadhali uniite wifi, manake mimi na wewe hakuna tofauti.
Hivyo ulivyofanya lakini si vizuri. Alafu wewe untulia tu. Mimi ungamaji wewe cheka tu hapa angalia.
Mwanamume mbea kama nini? Ulikuwa unataka fanye nini? Haya, pata kwenda, pata kwenda mbea.
Sawa, lakini atakuja atazifua wewe.
Nakwambia wewe bado wabaki wewe.
Mimi naenda.
Mwanamume mbea kama nini?
Ndio tena.
Antokako huko, anakuja kuleta umbea hapa. Ya muhusu nini ya mambo ya nyumbani kwetu hapa eh? Alafu na wewe wamsikiza.
Namuuliza, mimi namuuliza, sielewi.
Wamuuliza nini? Basi sasa sikiza eh? Nafunga mlango eh? Hapatoki mtu hapa leo.
Ah!
Unisikia? Na funguo huu. Utabaki hapa kufua nguo.
Na mimi hizi nguo sizifui na ziregesha resend to the sender. Aha. Nini? Sikusikii nini? Nani sawa mgonjwa? Chukua mnuko uvundo mbele, labda mpigwa dege wewe. Chukua mnuko uvundo unwe. Ah.
Chukua babu, ngala fanya hivi, chukua jivu. Jivu ni base. Na kama tumboni uko na acid, base inavunjwa na acid na mnuko vundo ni kisirani proof. Usiende hospitali. Wewe ngoja naja. Mke wangu anishangaza mimi. Mpaka sasa hujaniambia kile ulichonipigia simu kanitia ni kipi? Unipigia simu Anita, hujaniambia. Waumwa, hujaniambia waumwa na nini? Hujaniambia chochote.
Mume wangu. Lakini mbona kila siku wapenda kupiga makelele hivyo? Mimi hata alikuwa siumwi. Vile nakutamani unaumwa na mahaba.
Hospitali yake iko wapi? Ama ni chemist gani ambayo za dawa za mahaba? Mimi sijui labda. Sikiza mke wangu, ni upuzi huo. Siku zote kama huna cha kufanya usifanye kitu. Bora tu uonekane huna la kufanya.
Lakini mume wangu, mbona siku hizi umebadilika hivyo? Si wewe ulikuwa ukiniambia oh, ukinywa maji na kuona kwenye glasi, nikienda kuoga na kuona kwenye ndoo. Si wewe?
Ni hivyo, huwa mambo ni hivyo mara nyingi hata wachezaji mipira wote wakimbilia pale kwenye bao, bao likiingia wanakimbia wote. Umeona? Anakwenda kando kipembeni anashangilia. Hawa mambo ya mpira. Na haya yetu pia ni hayo hayo. Mke wangu, muda wako mwingi unauharibu. Mimi nikiwa hapa hufanyi la maana. Fujo tu, fujo tu. Ndio maana siku zako hazikutoshi. Lakini wewe na mwenzako nyote mnachukua siku mbili mbili.
Basi yaishe nawe. Nilikuwa nakwambia kwa vile umekuja saizi, nataka uvue hizi nguo zako nizipige pasi. Nataka upendeze, yani udamshi
Mke wangu sasa nakupenda. Unajua hizi nguo nazo tangu zipigwe pasi siku ya harusi mpaka leo. Alafu angalia. Usipige pige uturi maana zanuka kifo.
kama kaka Daluli.
Mke wangu bwana.
Haya basi, amka nikusaidie.
Asante, asante.
Maji hayo mwanangu.
Asante mama.
Karibu. Niambie, mbona leo kwetu saa hizi kwema?
Kwema mama. Mama, mimi nilikuwa ninakuja kukwambia huyu Shaibu hizi nyumba mbili haziwezi. Sababu huu mke mdogo kutokea haolewe mama. Maisha ya Shaibu yamezorota sana. Umaskini umejaa.
Sasa mwanangu wewe ndo human right, aitwa human right ama wewe ndo human umbea ama ndio yani wewe uko kwenye section gani? Kwenye
Si mambo na human rights mama. Yule mke mkubwa yuateseka. Mimi ni rafiki yake na kama dadangu.
yani kwa hivyo wewe unatoka huko kote mpaka kufika hapa kwangu ulokuleta ni umbea huo tu, si ndio? Hasa wewe yule mke mkubwa dadako, huyu mdogo dadake na asaidiwa na nani huyu? Waonaje na wewe nawe kuja ukaolewa hapa? Maana yule mwanangu nguvu anazo, alhamdulillah, sina nafasi tunayo.
Sitaki kuolewa mimi.
Hutaki kuolewa.
Sitaki kuolewa.
Watakosa basi tu. Mjinga sana wewe, atoka. Nipe ya maji, toka. Toka wende. Basi mkubwa. Nenda zako. Kajipe shughuli. Hii dunia hii.
Ja nikusaidie.
Jamani, mambo ya nyumba ndogo haya. Saa nyingine mke wangu nakupenda, saa nyingine wanituatua.
Hata vipi anakupenda.
Jamani, nyumba ndogo raha wewe. Unaona? Mambo haya. Unaona? Sasa hivi kifua wazi itakuwa nakaa vipi?
Ah, mume wangu, chukua hili dera uvae, usiwe na wasiwasi.
Mimi mvedera mimi. Wataka nichukuliweje wewe?
Mapenzi, mahaba, mahabati.
Jamani, nyumba ndogo raha. Nadichukua mwenyewe. Na hii suruali nakupatia kabisa mke wangu. Nataka uipige hii Yaani mpaka inyooke yani, umefahamu eh?
Sina wasiwasi.
Ehe. Naweza niko shughulini hivi. Na makotikoti yangu, yule ni ustadhi wa Nigeria, wengine ustadhi wa Yemen. Unajua wa Yemen ndio vongo kama za kike. Utatiaje nguo zangu kwenye maji?
Nenda sasa.
Wewe unijui vizuri. Mimi nitaenda hivi hivi nilivyo naitwa sikai hapa.
We, uende wapi? Na dera langu. Huendi kokote, utakaa hapa hapa kwangu.
No, nijue. Na mimi nitaenda, niende niendapo atakayeniuliza nitaambia mimi nilikuwa nazuza.
Huendi.
Naenda, nitaenda.
Huendi. Huendi.
Nitaenda.
Ndoa gani sasa hii? Ndoa gani sasa? Ndoa gani? Kila siku kuumia tu.
Walikasiriteni vini.
Shemeji, vipi? Mbona dera tena?
Ndio. Hili ni dera hili.
Ilikuwa ujue ama?
Sawa kama dera sawa.
Mimi nitaka pesa zangu.
Wewe nipa pesa mwanzo mimi.
Sina mchoro mkeo.
Zitatokaje na wajua nina dera, dera halina mfuko.
Mimi sitaki kujua lina mfuko halina shauri.
Umemchora yeye, umemchora mimi?
Si mkeo yule?
Pesa mimi shampa, mfuate yeye, nampa 10,000.
Sasa ungesema hivyo.
Atakupa tenga. Wewe wapi huku? Oh, si huku, huku. Mfuate kesho si leo. Ukinifuata naenda kupiga chuo. Mimi manake nenda direct pa kwa kadhi.
Na kesho asubuhi naja huko, umwambie na huyo mkeo.
Hebu ngoja. Yaani hivi utuoni sisi hapa?
Oh, mankwe, shikamoo kwa jumla mankwe.
Sina haja na shikamoo yako.
Watoka wapi wewe?
Nyinyi ndio mtokapi?
Sisi tuko hapa nyumbani.
Utatiaje kufuri ndani alafu nje kuko wazi?
Haya, toka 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 nje. Toka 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 mwanzo toka.
Ha? Haya yapi haya mwanangu?
Ha mama.
Yeah.
Mama, hili si mdera hili.
Dera hili.
Wamenizulumu. Wamenizulumu dera hili.
Kina nani wa kudhulumu?
Hao wauzaji wanaambia hii ni African Nigerian attire ya philosophers.
Sikiza mkwe wangu, usituteze shere. Sisi twajua tofauti ya dera na tofauti ya kanzu.
Na mimi sijui tofauti ya kazi.
Na hili ni dera.
Mimi si mzoefu. Unajua ninazosha kufanya kazi za kike hapa nyumbani kwa kuosha vyombo, nikifika dukani pia nashindwa kuchagua na chagua za kike.
Sasa sikiza nikwambie, kama kufanya kazi ya nyumba ni kuridhiana wewe na mkeo. Huyu si mfanyikazi wako, huyu ni mke wako.
Kabisa.
Kazi yake nini?
Shurti kusaidiana.
Kwa hivyo hili ndera.
Labda dera tegemea utakavyoliita. Waweza liita dera, hagawa ama tarbush.
Huyu amfumaniwa mama.
Mmeharibu hapo. Mwanzo niingie ndani. Hizo story sisiwezi.
Wangapi wewe? Hebu rudi hapa.
Kwani nenda wapi mimi?
Hii ni siri ya kufumaniwa, wewe fanya kustiriwa tu.
Naja, ngoja mimi nikachukue vyombo nioshe. Ngoja nije na ngoja.
Hey. Bwana Shaibu, nipe dera langu.
Ha, ni yapi haya mwanangu? Ni yapi haya?
Muulizeni yapi haya? Yapi?
Nataka dera langu. Sasa ngoja ngoja mwanangu, ngoja.
Nakuuliza.
Hili dera huyu mwanamke na hizi nguo za huyu bwana. Hapa mvipi hapa?
Yaingiana vipi? Umeona yaingiana vipi?
Nakuuliza wewe, huyu nani?
Sasa mdomo wake ajisemee wewe.
Mimi ni nyumba ndogo.
Ati nyumba ndogo? Yaani siku zote mimi nasikia kuna nyumba ndogo. Sasa leo ndo umenihakikishia.
Nyumba ndogo iko.
Huyu tena yasema nini huyu?
Mshaniua.
Hii si mada kesi mwanangu, hiyo watuletea hii. Hii mwanangu.
Lakini wewe mbona una roho mbaya hivyo?
Hebu tuende zetu, tuende zetu.
Una roho chafu kama nini?
Tuende zetu.
Wewe mwenda wapi? Kujeni mfungue mlango ndio mwende.
Ala, basi maadamu umeamka, kesi yaanza huko.
Ehe. Aswa.
Basi na mimi nafa upya.
Kesi ya nzeupe usitutezee akili. Hakuna cha mambo ya kufa.
Nataka dera langu, pende dera langu.
Hakuna cha dera hapa.
Mvulie dera lake mpe.
Nini? Ni wapi dera?
Hili dera
Nini?
Hili mtole.
Ngoja msifue.
mregeshee dera lake.
Msifue. Ngoja. Hapa sasa mimi ndani sina chochote. Sina hata supporting character. Ngoja.
Leo utaibika.
Nasemaje?
Tulia, tulia.
Wewe, basi hapa.
Huyu mimi ni mkwe wangu, wewe mwache.
Tuzungumzeni ama tuwazungumzeni pale. Tukaeni chini.
Afadhali tuamue.
Ama sivyo mimi nitaua hapa.
Afadhali tuamue manake huyu mkwe wangu anitezea sana.
Tuendeni pale.
Twendeni tuzungumze, twende. Wewe wachekesha sana.
Mwanamume dwanzi kaa nini?
Sasa sikiza, turudi kwenye mada. Mimi kama nilivyowaambia uamuzi wangu, vile mimi nilivyokuambia ni hivyo hivyo, vile nilivyomwambia huyu ni hivyo hivyo, na vile nilivyomwambia huyu ni hivyo hivyo. Wanyosha mkono kazi gani?
Sikuridhika kwa huo uamuzi. Unajua mimi hapa katika hii kesi, mimi kama huyu wakili wake na huyu ni hakimu wake.
Kwa hivyo na wewe ulikuwa unatakana upate shahidi, upate shahidi, shahidi, shahidi na wakili katikati.
Kesi yenyewe hata hainihusu ushahidi huyo mwani.
Sasa kama ikuhusu kwa fanya nini hapo?
Wewe tena nilikwambia ushike adabu yako, usinijibu jibu maneno kama hayo. Mimi baba zako wote hawajawahi kunijibu namna hiyo. Wewe wanijibu kama nani?
Basi sawa, tukikosa wakili tuweke advocate. Ama wasemaje? Wewe wasemaje?
Sikiza nikwambie, beba vile vyombo vingize ndani, ukazime taa, uregeshe hili dera la watu hii.
Sawa, nakupa ruhusa nenda harusini wiki nzima. Wewe nakuregeshea dera lako wiki nzima.
Nimekwambia kalivue ile dera uje umpe mwenyewe dera lake.
Sawa.
Fanya kama ulivyoambiwa.
Mwangalie mwanamume bonzo kaa nini?
Mwanangu usizubae, usizubae.
Sikiza mama yule mimi hanijui, leo atajua nyumba ndogo ama nyumba kubwa kama kuna machizi pia.
Aswa mwanangu wala usizubae.
Ah, sizubai mama.
Hivyo hivyo.
Utajifanya yajua eh.
Wewe wanifungia wewe.
Wewe mbona funga mlango? Na nataka dera langu, ngoja.
Wewe njoo njoo huku. Funga.
Namfungia eh.
Nataka dera langu mimi.
Wataka dera eh?
Wewe njoo chukua dera ndani huko.
Nipate dera langu, nataka dera langu.
Wapigania dera la 150 wewe.
Basi fungua.
Sema mimi nitakununulia dera wewe.
Wewe, Shaibu, nakwambia utanipatia talaka yangu.
Huyu atoke.
Jamaa tumuoneshe khera, fungua nimpe dera.
Utanipa talaka yangu.
Umpe dera gani? Nyamaza huko ndani, uko seli wewe uko.
Sasa hii ni nyumba ndogo ama ni seli ndogo?
Ndoa gani?
Nakwambia hiyo seli mimi nakwambia ishakufa.
Hebu tuache mwanangu twende zetu.
Wewe talaka itolewe hapo. Talaka itolewe.
Utanitambua.
Mimi ndo nafaa kuitoa, sio nyinyi huko.
Nakwambia utanitambua nyinyi.
Ala, wataka talaka na kusema atarudi.
Twende mwanangu tukapunguze stress.
Nyo, ona ni rahisi.
Sitoi talaka, sitoi.
Twende mwanangu, twende tukapunguze stress.
Bidada
Ah,